Bagoshaga humulagi sele. Abamageuzi bagoshaga humulagi sele. Eikuru ya ng'wa Magufuli gahumulagi sele. E Tanzania ya CCM katozunije nghana.
Asante sana. Napenda nimkaribishe mbunge ili aweze kusema mawili matatu, hatimaye mwenyekiti atufungie kikao. Samahani kwa kuruka watu wengine, kwa sababu maneno mazuri yamesemwa na malengo yetu ni ushindi. Sawa ndugu zangu, asanteni sana.
Ndugu zangu, nimekuja kwenu miaka 5 yote ambayo umetupa, nimekuwa nikimwakilisha Mheshimiwa Rais vizuri sana kwenye vijiji vyote. Nimekuwa nikija hapa kila mwaka, tunazungumza, mnasema kero zenu, tunatatua kwa pamoja. Kweli si kweli? Tumeonyesha mfano mzuri wa uongozi bora na siasa safi. Kwa hiyo muunganiko huo, ndugu zangu wana Salama, ninawasihi na leo Ikombereja tarehe 28 Gerald Kiswaga na Magufuli sisipungue kura hata moja hapa. CCM oye! Mko wapiga kura 1244. Hata kama wewe uko upinzani, kwa nini ukapigie kura ambayo hutashinda? Kwa nini ukapiga kwa diwani ambaye hatashinda? Kwa nini ukapiga kwa mbunge ambaye hatashinda? Kwa nini ukapiga kwa rais ambaye hatashinda? Emyanya pia barwaha otindirahe. CCM oye! Na leo ikombereja kwa sababu totoka chago la chama, toleka chago la diwani, toleka chago la mbunge, toleka chago la rais. Olotoyoka chago la viongozi wa chama, sawe kura yako ndio twala kwenuko. Olotoyoka chago la kanzenganwa, sawe kura yako ndio twala kwenuko. Iha atoleka chago la banani ba viongozi. Tole hamo ndo hamongo. Salama oye! Nimefanya kazi na nyinyi vizuri, na mwenyekiti wangu uliyekuwepo kwenye madaraka wa Chadema, na kuomba unipe kula, na kuomba umpe Gerald kula, naomba umpe Magufuli kula, itapotea bure. CCM oye! Kwa sababu vidole viwili kazi yake ni kuchomoa. CCM oye! Sasa huwezi kuweka madarakani watu wa nini? Twende tukakamilishe kazi, tuhakikishe shule yetu ya msingi, kazi ambazo tumezianzisha Gerald Kiswaga na Magufuli tuzimalize. Tuhakikishe mtandao wa maji ambao ndugu zetu watu wa Tunakuja kusambaza ili kila kitongoji kiwe na nini? Na maji. Barabara lilikuwa chafu. Paka moshi kano mweta gega ho hamatuta na KISWAGA. Ekeche. Na kabetao nonene notinya. Lakini niliwaambia kwamba lazima tutengeneze barabara. Na leo watu wa Salama usafiri hampati shida. Hiyo ni kwa sababu ya nini? Ya CCM. Bado ninao mpango. Tumezungumza na Gerard hapa. Tunataka tupasue hii njia ya kwenda Sayaka. Kama mmenisikiliza bungeni mara kadhaa, nimeiomba sana barabara hii. Juzi tarehe 20 na waziri mkuu alikuja 20 ngapi?
22.
Tarehe 22, kama mlisikia vizuri pale Kisamba, nilimwambia waziri mkuu kwamba fedha zinazokuja TARURA ni kidogo, na barabara hii inaunganisha mkoa kwa mkoa. Ninaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili barabara lihame, litoke TARURA liende TANROADS ili lijengwe. Wote mliokuwa mnasikiliza, alisema hili nalichukua na lazima litengenezwe. CCM oye! Sisi tunakuja kwenu, tunayo ajenda. Wenzetu wanakuja kwenu wana maneno na matusi tu. Sisi tunayo ajenda ya kufanya. Kwa hiyo kazi yangu nikipasua hapa, nitaufanya mji huu wa Salama uwe mji wa kiuchumi. Kweli si kweli? Kwa sababu itakuwa na njia mbili. Ndiyo nia yangu. Ndio maana mimi sihitaji nichaguliwe miaka 5 tu. Hata Gerard hahitaji kuchagua miaka 5 tu. Ila rais kwa sababu katiba inasema sawa. Ila mimi bado nahitaji miaka 30 ili niwatengenezee mambo vizuri. Salama oye! Tunatotegemea kumhuria wana Salama. Kazi nyingine iliyobaki awale malezu abana ena yo igwaga hana hogege onokoko yola mukiti orohayo kongarokero wiyo mukiti muleha ya muyoka pozo handugu kunao shoka mwena gege kinehe nawe pakaja mamayo mama nawe pakaja CCM oye! Umeme nimeupeleka mpaka Mahaha. Umeme nimeupeleka mpaka Mahaha. Nimebakiza vijiji 38 tu. Nataka niwahakikishie kwamba serikali ya CCM inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, bajeti ya mwaka huu ambayo imeanza kufanya kazi, tumepitishiwa fedha za kuwekewa umeme vijiji vyote 38 na Salama imo. Na tenda imeshatangazwa. Mimi lazima niseme ukweli kwa sababu nahitaji kuwatumikia kwa muda mrefu. Njia ya mwongo ni nini? Ni fupi. Mimi nataka niseme ukweli ili nifanye kazi kwa muda mrefu. Imetangazwa tenda kwa ajili ya vijiji vilivyobaki kuwekewa umeme. Kwa maana tunakuja kwenu tena tukiwaomba, tukiwabembeleza, tukiwaaminisha kwamba mkitupa tutafanya yale yaliyobaki. CCM oye!
Maliza. Yatakuwepo mambo madogo madogo sana ya marekebisho, kwa sababu nataka ndani ya miaka 30 kama Mungu ataendelea kutulinda, tunataka pamoja na kupasua hapa, tunataka barabara litakayokuwa linakwenda Arusha, barabara litakayokuwa linapita kwenda Arusha, ikiwezekana lami hiyo igonge Kisamba ili hapa pawe mjini watu kwenda Arusha. CCM oye! Ndio maana naomba muda mrefu ili mipango na mikakati niliyoiweka niweze kuitimiza. CCM oye! Ndio maana nalemajana kushoka kila mwaka lazima nije kwenu tuzungumze, ili nihakikishe kwamba yale ambayo mnayahitaji ninayaweka kwenye utaratibu. Nipeni diwani Gerald. Wenzetu tuliwajaribu miaka 5. Wenzetu tuliwajaribu miaka 5. Hakuna walichokifanya, kwa sababu hata tukifanyeje, mkimleta huyo mmoja, madiwani wengi watakuwa ni wa CCM. Kwa hiyo hakuna hoja ya kata ya Ng'haya itakayokubaliwa. Sasa mwanajake mkwanja kunikoroa dololo aleke mwanakina yotola yibinera olotola wibinera otola. Lazima mnipe mtu ambaye nikigonga maneno yeye anasikia, anafanya kazi. Gerald ni mwanaume. Binadamu hatuwezi kukosa mapungufu. Mimi nayo mapungufu yangu ya kibinadamu, Gerald anayo mapungufu yake ya kibinadamu, Magufuli anayo mapungufu yake ya kibinadamu, na wewe unayo mapungufu ya kwako ya kibinadamu. Hakuna aliye kamilifu. Mwambie jirani yako, wewe ni mkamilifu. Sisi wewe. Sasa kama sisi sio wakamilifu, manake na viongozi wetu hatuwezi kuwa malaika. Nileteni Gerald. Gerald ni mpambanaji. Gerald ana mahusiano. Gerald madiwani wote wanamheshimu. Tungekuwa na muda, kampeni manager wangu ni diwani anatoka Mwateresha, naye anaitwa Bomoa, ndiye katibu wetu wa madiwani. Amewaeleza sifa nzuri za Gerald. Ninawaomba, ninawasihi wote tuungane pamoja, mwana CCM na watu wengine wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Salama. Kumnyima Gerald tutakuwa tumekosea sana. Eshoka shoke kashoka kanenoke na yingi. Tuliwapa upinzani, hatuwezi kujua tutarudia nini, ni hasara. Naomba sana, Gerald anajua kila mlango wa mtaalamu, anajua kwa afisa mipango, anajua kwa mganga mkuu wa wilaya, anajua kwa afisa ardhi, anajua kwa injinia wa ujenzi wa barabara, anajua kwa injinia wa ujenzi wa maji. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kumwambia nahitaji hiki, ukae na serikali ya kijiji ya Salama, ukae na ODC, uniletee hapa bungeni. Hiyo kazi yangu. Mtandao unaowasiliana ni CCM. Mkiweka mtandao mwingine wa vyama vya upinzani haututawasiliana. Kazi yangu itakuwa ngumu. Peni Gerald tufanye naye kazi. Namwamini Namtumainia. Tunazungumza wote lugha moja. Hauweono geke koshema chonja kubundala tauweono lazima tolemo koshema chonja kwa kubundala. Tunataka maendeleo ya Magu yaende mbele. Toleto patuleke kumbukumbu nolotoya milemo nolosebotitana, lakini muhayegeke wala diwani mpate, wala bunge mpate, wala rais mpate. Sisi oye! Kama kuna mtu amesikia, ukiondoa Yesu Kristo kufia msalabani, kuna mtu amesikia kwamba yeye ni sadaka ya wananchi wake, nani? Anyoshe mkono nimuone. Hata mimi sijawahi kusema mimi ni sadaka ya familia yangu, sijawahi. Anamuona mpaka waishi tambo za familia yako aliwa ale hobakosha. Ni Dr. John Pombe Magufuli pekee amesema yeye ni sadaka ya Watanzania. Kwa sababu gani? Alipoamua kutumbua majipu, kuondoa mafisadi, kuondoa watumishi hewa, hao wote walikuwa ni chukizo. Hao wote ndio walitufanya tukose umeme. Hao wote ndio walitufanya tukose barabara. Rais Dr. John Pombe Magufuli, wito wako mishitambo, wito wako mishitambo cha Tanzania kwamba afe, lakini Watanzania wabaki salama, Watanzania wapate maendeleo. Piga makofi kwa Magufuli. Ni rais pekee aliyetuaminisha Watanzania kwamba nchi hii ni tajiri. Mwambie jirani yako Magufuli amesema nchi ni nini? Tajiri. Mwambie jirani yako Magufuli amesema nchi ni tajiri. Sisi oye! Wote walikuwa wanatuambia nchi nini? Maskini. Ametuambia hivyo. Ni kwa sababu gani? Hata zamani mbuga za wanyama zilikuwepo. Hata zamani bahari zilikuwepo. Hata zamani maziwa yalikuwepo. Hata zamani ardhi zilikuwepo. Hata zamani madini yalikuwepo. Tatizo ulikuwa ni usimamizi mbovu. Alipoingia yeye msema kweli, mpenda haki, akabana mianya yote, akasimamia vizuri, zikaanza kuonekana fedha za kujenga madaraja, za kujenga reli, za kununua ndege, za kujenga mabarabara, za kujenga bwawa la umeme. Wanaume wa shoka akasema nchi hii ni tajiri. Sisi oye! Kwa kweli ukieleza machache hayo unauona uhalisia ambao ndiye leo hapa amesema huyo alitumwa mtume kwa ajili ya kuikomboa Tanzania. Kwani si kweli? Piga makofi kwa Rais John Pombe. Haiwezekani. Umeme tulikuwa na vijiji 2800. Leo tuna vijiji 9800. Vijiji 7000 vimewekwa ndani ya miaka mingapi? Leo vituo vya afya 400 na vinajengwa nchini. Hata Kabila kinajengwa kituo cha afya. Magu kwa ujumla tumepata vitatu. Miaka mingapi? Tumishi wa Watanzania, tumishi.
Olokete gongana ololiko bazungu elekanza hogeke Mungu alangwitanaga mwenu aletakiwa kubi mtakatifu wa kweli, kwa sababu ametuaminisha. Leo nazungumza hapa watu wa Ng'haya, leo nazungumza hapa watu wa Salama, watoto wetu wanasoma bure. Ekaloloti ndo wana Salama aha olotako kijenzeko ya 300,000 akojo mwana sisi moyo ekale wayo mwana mwikwa komoko bali komoko bamganga komoko banani komoko banafunzi mremwikwe aha. Rais Dr. John Pombe Magufuli lokulungusha banyoli kolonale nare nare mwijinga bepaka mabe hato yokasherwa wisa oshika no musukaya kashaka bayonya magwa eha ujana jodu weta gege nani wibiro mchere ata wibiro no mchere uko rako tele sisi moyo kwa sababu ya rais mpenda watu, tetezi wa wanyonge. Na buwe wana Salama geki. Ukiangalia yaliyofanyika barabara karamonjocho bakitalomba bakilomba bachile bakwiza bamulomela aba na Salama bakomuwelege kendege mulelia bakoya chene kendege chitina faida ndege totoliaga. Nataka niwaambie faida ya ndege, lakini kabla sijawaambia lazima niwaulize maswali. Unaikale alete na baskeli yoko la baskeli yote heshima. Unaikale alete na gari yoko la gari yote heshima. Ese alete na ndege tokoni ndege baba bichane yote heshima. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, zinapobeba watalii hizo ndege kutoka Bombay, kutoka China, kutoka Ubelgiji, kutoka Marekani, zinawaleta watalii kwenye mbuga za wanyama. Humo ndimo tunapata fedha za kugharimia watoto elimu bure. Humo ndimo tunapata fedha za kuweka umeme vijiji vyote. Humo ndimo tunapata fedha za madawa ambayo tunatibiwa kule hospitali. Sisi oye! Wanasema watajenga umeme unaojengwa ambao unagharimu karibu trilioni 7 kasoro kidogo. Wanasema wao ni kuharibu fedha, ni kuharibu mazingira. Nataka niwaambie, rais mwenye mtazamo, kwa sababu unaweza kupata kiongozi mwenye msimamo hana mtazamo. Rais mwenye mtazamo ameona wananchi wake miaka 50 ijayo, nyinyi watu wa Salama mtakosa hata kuni za kupikia. Kweli si kweli? Salama alegegeka. Ili kuwanusuru wa Tanzania miaka ijayo, lazima utengeneze umeme wa kutosha, ili umeme huo wautumie kwa mambo yafuatayo. La kwanza, ukiuingiza umeme unaweka na jiko la umeme. Kama ambayo mliwapyo ila mtu walochi tu. Na wewe mpaka jobe. Ndio. Ebola watasukira gemwe. Haya mjini omoboyo kusukira gemwe. Bayo sukira makala. Boyire na abange ababire nabona kuboyira makala. Bayo sukira kesi.
Fungua kiwanda cha kukoboa hapa, watu watakuja na magari yao kutoka Sirari kuja kununua wapi? Hapa. Hayo ndiyo maendeleo aliyoyalenga. Ukiweka mashine hapa, umeme umekuja, utajenga gesi, watu wanaokuja watalala hapa. Amagenge mamale mletuka Dodoma kukoja na mama mkuyana na mapomba mtaona kaka umeona sisi moyo huo ndio uchumi, anatupeleka kwenye uchumi, ametufikisha kwenye uchumi wakati sasa anatupeleka kwenye uchumi nchi tajiri. Sisi moyo watu bana salama okone konyu sawana bebe kwirema yone na temundu kwa sababu ombosora kahanga chana bano tukukeraga nendago ombosora kahanga oniko wazungu ombosora bali nabii keke nzakamba yafuma kahangwe kwanza ke bobetaka botemibone yizaka nzakamba yakufuma hangwe yape habosho ona bona bope wanga weno unodore kwa wanga weno bope habosho yatemaga ese yaholaga ese yashoka kumoyaleli bantu bitolaga ali waliokombe mwakono mwenu ulabonga bakomera muchalango banga.